Abu Mahdhura, sote tumtambua Abu Mahdhura. Abu Mahdhura ni katika waadhini wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika waliokuwa wakiadhini mmoja wao ni Abu Mahdhura. Chanzo cha Abu Mahdhura mpaka kuwa muadhini wa Bwana Mtume ni nini? Alikuwa kafiri. Baada ya fathi Makka, mji wa Makka umegeuka umekuwa wa Kiislamu. Siku moja Mtume yuko na maswahaba zake kuadhiniwa, na huyo Abu Mahdhura ni kafiri, yuko na wenzake kando, wakawa wanaifanyia istihzai adhana. Kuadhiniwa na wao wanaifuata adhana kiistihzai, istihzai, kuichezea, wanatoa sauti mpaka Mtume yasikia. Mtume aliposikia akaamrisha wale vijana waitwe, waleteni wale vijana. Wakaletwa mpaka mbele ya Bwana Mtume. Abu Mahdhura asema, tumekwenda mbele ya Bwana Mtume na hakuna mtu ambaye namchukia kama huyo nilosimama mbele yake. Tuliposimama Mtume akauliza, ni nani yule katika nyinyi ambaye sauti yake ilikuwa iko juu kuifanyia istihza ya adhana? Katika nyinyi kuna mmoja wenu sauti yake ilikuwa iko juu. Nani? Wote wakamnyoshia kidole Abu Mahdhura, ni huyu. Na kweli ni kweli ni huyo ambaye alikuwa sauti yake iko juu zaidi. Mtume akamwambia wale wengine, nyinyi nendeni, wewe bakia. Abu Mahdhura alipobakia, Mtume akamwambia adhini, yarejelea yale maneno uliokuwa ukiyasema, sauti yake ni nzuri, adhini. Abu Mahdhura yale maneno ikawa yani anataka hataki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kumwambia sema Allahu akbar, Allahu akbar, akawa yasema mpaka alipomaliza kuyasema yale maneno ya adhana, asema moyo wangu umegeuka, hakuna mtu ambaye nampenda kama huyo anayeniambia hivyo, ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale pale akimaliza tu kuyarejelea yale maneno, akamwambia Bwana Mtume, ya Rasulullah, nionyeshe nikaadhini wapi, nataka kukuadhinia mimi sasa. Kuanzia hapo akaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu na akawa ni katika waadhini wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakubwa. Alitoka katika istizai, Mtume akamtambua yule ana kipaji katika adhan, na akamchukua na akageuka akawa katika waadhini wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.